Ni Yesu Kristo. Jesus is the wonderful counselor. He is your friend who sticketh closer than a brother. This is the sign. What else? I like this. He is the everlasting Father. Jesus taught his disciples to pray and say, when you pray, pray like this: Our Father, Abba. God is bringing us into a relationship because of Christmas. This is the sign. And he shall be the Prince of Peace. He will rule us with peace. Bwana asifiwe. Sasa nauliza, why isn't it that we have this justice? We see the kingdom of God. We have the wonderful counselors. We have the everlasting Father. It's because we are not feeding the sheep on Jesus Christ. Matthew chapter 4 verse 4. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Yesu ndiye chakula chako. Kutoka leo, chakula chako si nyasi. Chakula chako ni Yesu. There was a group called Boney M. And man will live forevermore because... Mnaniangalia kama hamkuimba. Of Christmas. Yes, we will live forevermore because Jesus Christ is the Lord of Lords and the King of Kings. Jamani wa mashariki wa Bongo, tumle Yesu. We'll celebrate the Eucharist.
Kristo alipokuwa anaondoka, ilikuwa ni lazima aondoke, lakini aliwapenda sana wanafunzi wake. Kwa hiyo akawa anasikia uchungu jinsi anavyowaacha, pamoja na kuwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekaa na nyie, nimewazoea, ni marafiki zangu, ni ndugu zangu. Imefika mahali ambapo natakiwa niondoke niende mahali pengine kwa ajili ya huduma pia. Basi nitawaachia hili neno la Ibrania 13 nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema hivi: upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Napenda kuwashukuru sana jinsi ambavyo tumekaa pamoja. Napenda kumshukuru Hima sana pamoja na kamati yote. Nalia kwa ajili ya ule upendo ambao nawapenda. Nitawakumbuka kwa maombi, nitakumbuka kwa jinsi ambavyo tumekaa kwa upendo, lakini hamtaniona kimwili hivi nilivyo, lakini kiroho tuko pamoja. Nitawaombea dakika yoyote, nikitembea nitawaombea, wakati wowote kwenye maombi yoyote nitawaombea. Msisahau kuniombea, mimi ni mwanadamu. Yawezekana kuna mahali ambapo nimewakosea, nisameheni. Mimi sina mtu yoyote ambaye nina kitu na mtu. Naenda. Mungu awabariki. Yoyote yule atakayekuja mahali hapa kama mgeni, pokeeni kama mimi. Hili neno linasema ya kwamba wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Kuna baraka mnazowapokea pasipo kujua hizi baraka zinatoka wapi. Na wengine hapa kuna baraka ambazo watapokea baadaye wakati nitakapoondoka pasipo kujua ya kwamba zimetokea wapi, lakini walinisaidia mimi. Mungu awabariki sana sana sana. Kama hatukuonana hapa duniani, mbinguni tuonane. Pendeni Yesu na waachia ile Yohana 17, hebu yale maombi yawe ni maombi yako. Ni Yesu alituombea, mkumbushe Yesu katika maombi hayo. Mahali popote ambapo unaona ya kwamba unakwama mahali, Yesu hataacha kukuinua kwa sababu amesema yako mbinguni anatuombea. Lakini hapa kuna Roho Mtakatifu. Wakati wowote umepata ugumu, hebu muite Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Mwambie Roho Mtakatifu, hata hapa nimeshindwa, nifanyeje? Naomba unisaidie, nishauri basi. Yeye ni mshauri wa ajabu. Mungu awabariki sana na wapenda. Asante.